Côté Congo, DGM ilisaidiaka ile mustari ya kulamukia juu ya kukimbilia heure ya fermeture, bakafanya nani mzuri gisi Papa Kandola nasema kukakuwa ligne ya betu na ligne ya Rwanda. Donc bana faciliter ba petit commerçant betu bavuke mbio baende kutangulia biashara sa yenye ngali ya kulangulisha kwetu, kukakuwa solution. Mais côté ya Rwanda bo banakwambia unapashwa chunga mustari vile ulikuya.
Nakia jikuta mi nilibeba franga ya kupana intérêt mwisho ya semaine, mais très tôt matin mi navuka course ya kwanza, d'un coup soit napata ingine commande, nilikuwa m'obligation nirudie, sitarudia tena. Maintenant vu que nilibebaka ile mkopo avec calcul que avec le nombre de tours ndafanya au courant ya journée, ndapata capital ye intérêt, hii intérêt nda réservé kisi nda rembourser capital yangu directement, inakuwa affecté na wengine banaikala.
Ingine tunasikia ile ma problème ya heure ya fermeture, ile saa yenye politique inakamata hatua haiwaze ma convention enye balisigner enye inarahisisha ile petit commerce kumupaka. Bo aspect politique inakuwa yulu na inalemea.
Tulikuwa tunajikuta tunaomba, tunaenda sisi tunabarabara kule kumadepo, tunaleta masaki ya mabunga, unauza mwile bei uliuza kule, kisha ukutana Mnyarwanda huko anakiatia ile bei yenyewe wewe uliangulia kule Rwanda. Sasa unajikuta wewe ulitia na transport, wewe unaomba, ukienda kumfuatilia yeye anaanza kujibia vitu vingine vingine, na wewe hauna nani kusema utaenda kufuatilia.
Ni kweli tulifata débat, tunasikia wachuruzi wadogo wadogo wanalia kwamba eti mouvement inapunguka kutokana na wakati ambao wakuu viongozi walikamata hatua ya kusema mpaka ifungiwe na saa 9 ama 15 heures. Ni kweli hatuwezi kusema uchuruzi bila sécurité, na kama hiyo décision ilikamatiwa na wakuu viongozi ni kulingana na sécurité ya nchi yetu ya Kongo.
Sie saa vile commerce extérieur yenye ministère inasindikiza wachuuzi wadogo wadogo, tulishakafikia maintes fois, plusieurs fois, tunaona ba concernés ya ile unyanyasi, tunabaona hata mkubwa wa mwingine iko pe chef de groupement, ma lamentation na société civile, sie bote tunajitiaka dans l'ensemble, tunajiimpliquer pour que ile situation ipate solution ya mzuri.
Hapa ligne juridique mobile, ligne juridique mobile ya Kamanyola hapa, maana ya kwanza kama napata dossier ni arrangement amiable ndio inakuwa privilégié, arrangement amiable. Kama ni dossier ya nani ya yenye nalomba kwenda kuna nani kwa intervenir ku niveau ya autorité, solution ni plaidoyer.
Tunajua haki kama bachuruzi badogo tuko na haki ya kubeba buchuruzi Rwanda na kuleta ingine Rwanda. Tuko na haki ya kupitisha vitu na ile système yenye balitupatiaka ya facilitation, manake hatuko considéré comme ba commerçant. Tuko na haki ya kuvuka pendant masaa yenye kazi iko, na tuko na haki ya kubeba mabuchuruzi enye iko sana ma produit de cru, bien que ilikuwa nasikilikana kama même ma manufacturier inaweza pita par rapport ya ile budget enye banasema petit commerçant haezi vuka.